Mwanafunzi wa kidato cha nne anayedaiwa kumuua mwenzake wa darasa la nane kwa kumdunga kisu huko Shinyalu kwa kinachodaiwa kuwa mzozo wa mapenzi anazuiliwa na polisi. Vile vile kisa hicho aidha kilisababisha kuteketezwa kwa nyumba eneo hilo la Shinyalu.
Familia ya mwenda zake inadai kuwa mwenda zake Angeline Siketi alidungwa kisu shingoni na Alexina Musinzi alipokuwa ametumwa na nyanyake kwenye duka la M-Pesa.
Huko nilikuwa natuma yeye pesa kwa M-Pesa. Kutoka huko anachukua kukuja, msichana mwingine alikuwa huko, msichana ya mwami, akachukua kisu akadunga yeye kwa shingo. Mtoto yangu anafariki hapo.
Kutokana na hali hii, familia ya mwenda zake kutoka kijiji cha Igogo, kata ya Kaptechi, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, wamechoma nyumba mbili za naibu chifu wa kata ndogo ya Lukose, eneo bunge la Shinyalu, ambaye ndiye babake mshukiwa. Familia ya mshukiwa inalaumu polisi kushindwa kudhibiti hali, jambo lililopelekea hasara kubwa katika boma la chifu. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Shisasari, huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa hospitalini Kakamega. Nur Abdulaziz, NTV.